Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nafikiri umzima wa afya kabisa. Leo hii tupo na kijana ambaye ndo anamiliki yule mbwa ambaye aliweza kufumbua kitu kikubwa sana, ama naweza kusema kitu cha ajabu. Hatujajua ni kitu gani cha kishirikina ama ni kitu gani ambacho alikuwa amefukua katika msitu ambao walikuwa akiwinda yeye na pamoja na wenzake wawili. Wenzake nimewakosa, lakini nimempata yeye hapa baada ya kuweza kupata hizi taarifa, nikasema niende haraka haraka na kufika hapa na nimeambiwa kwamba wenzake wametoka kidogo. Kipi ambacho kimejiri ni kikubwa ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia vile vile usiweze kusahau ku turn on notification ili mambo yaweze kuwa poa kabisa. Edogo, mambo vipi?
Poa.
Vipi maisha yasemaje?
Maisha yanaendelea vizuri.
Nimepata story fulani na ndio maana nimefika mpaka hapa kwako. Inasemekana kwamba mbwa wako ama mbwa wenu kuna sehemu mlikuwa mkienda kuwinda wewe pamoja na wenzako. Inasemekana kuna kitu alifukua, yaani vitu ni vingi ambavyo nimevisikia, ndio maana kidogo nimefunga safari hadi kukufuata hapa. Tunaomba story kamili utupe wewe, kwa sababu wewe ndo muhusika wa issue hiyo ambayo ilikuwa imetokea, wewe pamoja na mbwa wenu, wewe pamoja na hao wenzako na huyo pamoja na huyo mbwa, sehemu ambayo mlikuwa mkiwinda. Japo maneno ni mengi sana mtaani yanaongeleka, lakini nataka ukweli kutoka kwako wewe. Hali ilikuwaje? Na kwa majina pengine labda kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa James.
Unaitwa James?
Yeah.
Sawa. Bwana James, tungependa sasa utueleze ukweli uko wapi? Issue ilikuwaje? Na huyo mbwa pengine labda nyinyi mlimpateje? Na huyo mbwa mpaka anaenda kufumbua pale, mambo ilikuwaje na issue ilikuwaje toka mwanzo?
Huyo mbwa wakati tumeingia kwenye msitu tukasikia anabweka.
Kwani mbwa ni wa nani?
Mbwa huyo ni wa kwetu.
Mbwa ni wa kwenu?
Mm.
Na huyo mbwa ni wa kwenu, si ndio?
Ndio.
Na mbwa yuko mmoja tu?
Eh, mama alikufa.
Mamake alikufa?
Mm.
Pengine labda tuje kwanza kwa mamake sasa kabla ya kutaka kujua story ya huyu mbwa sasa. Tuje kwa mamake kwanza. Mamake pia nimepata story yake. Vipi hali ilikuwaje mamake pengine labda alipatwa na nini mpaka akaja kafariki?
Mamake wakati tunawinda kule msituni tukasikia anabweka kwenye kichaka fulani hivi. Tulivyoingia kule tukamkuta yeye mbwa yule anaangalia chini, alafu chini tunaangalia ni kwa giza sana.
Kwa hiyo mlikuwa mkiwinda afu yeye mkamsikia akiwa anabweka.
Eh. Wakati anabweka tukaingia mle tukamkuta nyoka mkubwa sana. Na huyo nyoka akapelekea hadi kumng'ata huyo mbwa. Na mbwa alitaka amshike ili amuue yule nyoka.
Ina maana mbwa naye alikuwa akipambana kwa uwezo wake.
Ehe, alikuwa anajitetea. Wakati anajitetea pale, sasa yule mbwa na nyoka ana sumu sana nyoka. Alivyoanza kumvamia yule nyoka, akajikuta mbwa anang'atwa. Pale pale mbwa akachanganyikiwa na kuanza kukimbia. Sasa sisi kwa kufika pale kuanza kumpiga yule nyoka. Nyoka anaruka kihatari, hatumsogelei wani.
Na ukimwangalia pengine alikuwa nyoka wa aina gani?
Yule alikuwa ni kobra.
Alikuwa kobra?
Mm. Alikuwa kobra.
Ehe, ikaweje baada hapo?
Wakati tunafika nyumbani tukamwona mbwa ananandia, anabadilika macho na kutukimbiza sisi wenyewe.
Anabadilika macho na kuwakimbiza nyinyi wenyewe. Huyo ni mamake na yule mbwa, na huyo mbwa sasa ambaye ndo alienda kule msituni ambao msema kwamba alifukua kile kitu.
Ndo mtoto wake huyo hapo alifukua kile kitu.
Sawa, hey, hii kwa hapa tupo katika story ya mamake.
Eh. Wakati ameng'atwa na kutukimbiza sisi, tukajikuta yule mbwa kadri ya kumsogelea anawaka macho afu na mwendo wake anabadilika.
Na mwendo anabadilika.
Na ngozi kuondoka na vidonda vidonda kumshika mwilini.
I see. Baada hapo ikaweje tena? Mpaka ikatokea sasa akawa tena amekufa, alikufa kufaje?
Wakati amekufa alikuwa anatoa damu puani na mdomoni. Alafu huku anashindwa kutembea, anaunguruma.
I see. Hapo tayari ina maana hapo mtoto wake bado ni mdogo sana.
Eh, wakati hapo kadogo sana. Tukaanza tu kukafuga na kukanunulia maziwa hadi kakakua.
Kwa hapo ilikuwaje? Mlimzika ama mlifanya kitu gani baada ya yeye kuweza kufariki?
Wakati amefia pale msituni, Tukaamua tu tulandie tuende kwa kule nyumbani tukachukue vifaa vya kuchimbia ili tumzike. Na tukaenda tukamzika. Na alikuwa anatoa harufu mbaya. Wakati anatoa harufu mbaya tukanandia tukajiziba usoni na tukachimba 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 hadi tukamzika. Na kale katoto tulivyokuwa tunaanza kukafugafuga kalikuwa kanawakimbiza watu, lakini tukaingia kwenye msitu wakati kamekuwa kale katoto tukanandia tukasikia sasa kale kadogo kale kanabweka.
Ngoja kwanza turudi kwanza hapa kwa mama mzazi wa huyo mbwa sasa, huyo mdogo ambao unamwongelea. Nyoka aliyemng'ata unahisi labda mlihisi nini? Pengine ni nyoka wa kawaida ama ni nyoka ambaye alikuwa sio wa kawaida?
Yule nyoka alikuwa sio wa kawaida. Alikuwa ana rangi fulani hivi kama ametumwa tu na kwenda kumng'ata yule mbwa.
Na ndio maana mbwa alikuwa akiweza kubadilika macho.
Alibadilika macho mekundu sana.
Okay.
Na macho yalikuwa yanatisha, huwezi kumsogelea wewe binadamu.
Sawa. Baada sasa ya kuweza kubaki na mtoto wake na baada ya kwenda kuinda sasa na huyo mtoto wake sasa na baada ya mtoto wake sasa kuweza kukua kiasi fulani, hali ikaweje huko mbele?
Tuliingia msituni kwenda kuwinda. Hapo hatukushika jembe wala upanga wala kitu chochote. Tukasikia anabweka pale chini na anafukua. Anachimba anachimba yule mbwa. Akanandia. Sasa sisi hatukuwa na upanga wala jembe. Tunasikia pale anachimba, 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 anachimba. Tunaenda kufukua na sisi pale tunakuta kitu cheupe. Alafu kinatoa mwanga wa blue.
Ina maana yeye alikuwa amebaki nyuma katika hiyo sehemu.
Tukamvuta kidogo nyuma ili tuangalie vile viliomo mle ndani. Kilikuwa ni msimu wa kiangazi.
Kwa hiyo pale ikabidi mchimbe kuangalia pana nini, si ndio?
Ndio. Wakati tunaangalia pale chini tukakikuta kitu cha ajabu. Na hatukujua kwamba ni kitu gani. Tukaanza kuogopa mimi na wenzangu. Lakini wakati tunaangalia pale
Pengine kilikuwa katika umbile gani?
Kilikuwa kiumbile kidogo kidogo hivi.
Labda kinafanania na kitu gani labda pengine?
Na jiwe.
Na jiwe?
Kinafanana na jiwe. Alafu kinatoa mwanga mwekundu.
Mwanga mwekundu.
Kinatoa mwanga mwekundu. Sasa tulichukua kijiti kwa kukitoa pale. Tulikitoa tukiwa kule kwenye msitu tukaanza kukimbia sisi. Twende nyumbani tukawaita wazazi.
Ili kwenda kuwafahamisha sasa kwa kuhusiana na hicho kitu.
Ndio. Tunafika tena pale tunakuta kile akatokea mzee mmoja hivi. Sijui alikuwa anafanya nini mle ndani kwenye msitu. Akafika pale tukaona anakichukua kile kitu anasema nipeni. Sasa sisi tulikuwa tunaogopa. Sasa tukachukua kile kimti tukaanza kumsogezea. Tulipomsogezea tukaona anakishika kwa mikono.
Kwa mikono. Na huyo mzee pengine mtune alikuwa akifanya nini labda? Aba mlimuona akiwa katika hali ya kuinda ama ilikuwaje?
Alikuwa yuko yani hamna hata ambacho alikuwa anakitenda wala anakifanya. Tukajikuta tu anakichukua kile kitu alafu na kumsogelea yule mbwa. Wakati anamsogelea yule mbwa tukajikuta anazama chini, anapotea.
Anazama chini, anapotea.
Na tukumuona tena.
Baada tu ya kwenda kuchukua kile kitu.
Akakichukua kile kitu alafu mbwa akabadilika rangi machoni, akaanza kuwaka macho mekundu.
Yule mbwa sasa.
Akabadilika macho.
I see. Kwa yule mzee ina maana yeye baada ya kwenda kumsogelea yule mbwa ndo na kile kitu amekishika mkononi, na baada ya yeye kupotea na karibu na pembezoni na mbwa, na maana mbwa naye ndo kaanza kubadilika macho.
Ndio akabadilika macho, alafu na sisi tukaanza kumuogopa, tukaanza kumkimbia. Sasa yule ni mbwa wetu, akawa naye anatufuata.
Kwa nini mnamkimbia mbwa alafu mbwa naye akawa anawafuata?
Alafu yule mzee alipofika pale akatuambia kwamba msimwambie mtu yoyote, hata wazazi wenu msiwaambie kwamba hiki kitu mkikuta sehemu hii na mnamilikaji.
Nani sasa alikuwa akiongea hiyo kauli ni nani?
Ni yule mzee.
Ambaye tulimkuta alitukuta kule msituni.
Ni baada ya kupotea au kabla ya kupotea?
Na wakati bado hajapotea.
Kabla ya kupotea.
Eh.
Nyinyi mnahisi alipotelea wapi? Habari alipotea alienda wapi?
Alipotea tu. Wakati anachuchumaa pale chini tukamkuta hayupo yule mzee. Amepotea na kile kitu. Afu tena mbwa anabadilika rangi, anabadilika macho.
Sawa, baada ya kuweza kumkimbia mbwa na mbwa akawa anafuata, hali ikawaje huko mbele?
Tulivyofika nyumbani tukawakuta wazazi wetu wapo pale nyumbani. Sasa wakaanza kutuuliza sisi wazazi wetu, kwa nini mnakimbia? Wote tulikuwa tunaangalia ile mbwa. Na wakati tunaangalia ile mbwa inabidi yule mwenzetu kujifikiria tu wakati tunataka tuwaambie sasa. Sasa yule mwenzetu akakumbuka akasema wale yule mtu ametuambia kwamba tusimwambie hata mtu mmoja, hata wazazi wetu tusiwaambie. Ndio ikawa hivyo, tukashindwa hadi kuwaambia.
Na muda huo mbwa yule yuko sehemu gani?
Yule mbwa yupo pale pale nyumbani, na watu wakifika pale nyumbani wanamuogopa, na tukifika usiku pale nyumbani watu wakifika pale usiku anawaambia tokeni.
Nani anasema tokeni?
Yule mbwa anaongea tokeni.
Anasema tokeni?
Toka nitakuua. Na watu wanakimbia.
Ni muda wote ama ni usiku tu?
Ni usiku tu, mchana anabweka kama kawaida.
Aisee, hatari sana mbona. Hali ikaweje baada ya hapo?
Wakati tunaenda kuongea kwa wenzetu nini? Na tukajikuta watu wengine wanatukimbia. Sijui walikuwa wanahisi nini.
Kuna wenyewe pia watu wakaanza kuogopa nyinyi sasa ambao ndo mnamiliki yule mbwa.
Wakaanza kutuogopa. Na sisi kadri za siku zinazozidi kwenda na tukaanza kumzoea yule mbwa.
Mkaanza kumzoea.
Tulikuwa tunamzoea na kwa kunandia kwake, kwa kutembea kwake alikuwa anandia hivi, ana nguvu vizuri
pindi ambapo alikuwa akitembea.
Na alikuwa mkali mkali tu yule.
Lakini labda hajawahi kumdhuru mtu yeyote katika mtaa ambao nyinyi mnaishi?
Kwa kumdhuru aitaka mzuru mtu mmoja hivi jirani wetu. Wakati anataka kumdhuru, bahati ya Mungu sasa tulivyofika sisi pale yule mama alikuwa anapita. Sisi hatukuwepo. Tunafika pale sisi tunamkuta yule mama ndo mbwa yani anamkimbiza. Na yule mama afadhali ya Mungu amemnandia, alimpa nguvu kwamba akimbie. Tusingekuwepo kufika pale. Sijui yule mbwa alituona ndo akajikuta nasimama.
Na I say. Na huyu mbwa nyinyi mnawezaje kuweza kuishi naye ikiwa huyu mbwa ikifika usiku watu wakipita katika pembezoni mwa nyumba yenu anawaambia toka toka toka? Na vipi hili swala wazazi hapo hili swala wenyewe wanalichukuliaje?
Wazazi walikuwa hawasikii, sisi tulikuwa tunasikia.
Jamani, nyinyi ndio mlikuwa mnasikia?
Sisi tunasikia Majirani nao wanasikia.
Majirani? Wazazi
wanasikia, ila kasoro tu wazazi Hawasikii.
ndio hawasikii.
Ila sisi tunasikia.
Na pengine labda endapo kama mlikuwa kwa sababu mwanzo umedai kwamba yule mbwa yule mzee kabla ya kupotea alishika lile jiwe na kuweza kumsogelea yule mbwa, na wakati anamsogelea, baada ya yeye kuweza kuinama ama kuchuchumaa ndipo akawa amepotea. Baada ya yeye kupotea ndio mbwa akaanza kubadilika macho. Sasa najiuliza swali hapa, je, sauti ambayo ilikuwa akiongea huyo mbwa nyinyi mlikuwa mkisikia, mnahisi sauti inafanana na yule mzee ama sauti ni tofauti?
Ndio ya mzee yule yule.
Ndio sauti ya yule mzee? Kwa hiyo maana yule mzee ndio yupo ndani ya mbwa.
Ni kama tu ameingia kwenye mbwa ile.
Aisee, hatari sana. Hatari sana. Na pengine ni nani mwingine ambao mmemsimulia issue?
Hakuna mwingine ambaye tumemsimulia zaidi yetu sisi wenyewe.
Maana mama naye pia hajui, baba naye hajui. Na pengine labda mshawahi kufikiria labda kumwambia pengine labda ili pengine labda kuna vitu ambavyo pengine vinaweza baadaye labda mnaweza mkapata madhara kupitia huyo mbwa, pengine hamjawahi kufikiria hilo swala?
Sisi tukiwa usiku tulikuwa tunamsikiliza sana yule mbwa. Na watu wakiwa wanapita pale kuna namna hivi alikuwa analia. Sasa na sisi tukimuingiliza vile alikuwa anafurahi yule mbwa. Kwa hiyo tukawa tunamzoea hivyo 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 hadi saa hizi angalau tunamnandia.
Akiwa anataka kuwazuru watu, tunamuongelea ile kauli aliyokuwa anaitamka hadi saizi anatulia, ila tusipokuwepo sisi anaweza kawazuru watu.
Na vipi kuhusu macho yake? Mwanzo yalikuwa sema kwamba mwanzo yalikuwa yaking'aa. Na vipi kwa saizi? Mshawahi kusikia pengine labda baada ya kutokea lile tukio sasa siku hizi za huku mbeleni, labda mshawahi kusikia pengine labda au kumuona akiwa na macho tofauti na yale ambayo yuko nayo ya halisia pengine kwa upande wa rangi?
Mchana tuseme, yani kwa sasa hivi mchana ana macho yanakuwa ya kawaida tu, ila ikiingia usiku giza tu linavyoingia ndivyo anabadilika macho, anabadilika macho au na sikio zinakaa chini, zinalala chini.
Unahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea katika huyu kati ya huyu mbwa?
Huyo mbwa kadri za siku zinavyozidi kwenda hata sisi wenyewe atatugeuka.
Lakini nakuona kabisa unamshika vizuri, unacheza naye, unampeleka huku, yani na unafanya hivi, yani unampeleka vile unavyotaka wewe, na unasemaje siku atakuja kukuzuru?
Huyo mbwa kwa masaa saizi mchana uwaga tunamzoea hivi, ila ikiingia usiku hatumgusi hata yani tunamuonea mbali, kaa mbali
Kwa hiyo hata nyewe pia mnamuogopa ikifika muda wa usiku?
Tunamuogopa. Na mchana anakuwa mzuri tu, tunawinda nini, unafanya kila kitu, ila ikiingia usiku muogope.
Na pengine labda mlishawahi tena kurudi kwenda kuwinda na yule mbwa?
Tunawindaga na kila tukienda kuwinda hatukosagi kitu.
Okay. Kwa kila mkienda kuwinda na yule mbwa hamkosi kitu?
Lazima tushike kitu tuje nacho nyumbani.
I see. I see. Naona kama historia ya huyu mbwa na historia ya kifo cha mamake, naona kama ni vitu vile ambavyo vina uhusiano fulani hivi. Sijui kama wewe pia ama nyinyi mnalifikiria hili swala. Huoni kama kifo cha yule mbwa ambaye ni mamake na huyu sasa mtoto wake ni kama vile vitu vinaendana endana fulani hivi, story ya yule mbwa, sababu unasema kama mamake alikuwa ameng'atwa mara na yule nyoka mwenyewe anaonekana sio alikuwa sio kawaida. Baadaye ikatokea tena akawa na wakimbiza, ndio kuwakimbiza ndani macho ikawa macho yake yanabadilika yanakuwa kama rangi nyekundu, sio blue. Huyo mamake ni blue. Sasa mamake sasa ina maana baada ya hapo ndo kaanza kubadilika ngozi, kafanyeje kafanyeje, baadaye ndo kawa amefariki. Na amekufa kiajabu ajabu, ina maana nyoka alikuwa amemng'ata alikuwa ni nyoka ambaye sio wa kawaida kwa jinsi inavyoonekana.
Alikuwa na sumu
Na hii story ya mtoto wake sasa ndio inanipa wasiwasi hasa, kwa sababu ni kama vile zinaendana endana, lakini sijajua hapa katikati pana nini. Pengine labda mamake tuachane na huyu mbwa sasa. Mamake kabla ya kuweza kumfuga mamake mlimpata wapi?
Mamake tulimnunua.
Mlimnunua? Aba mlimnunua sehemu gani pengine ama kwa mtu gani pengine?
Tulimnunua kwa mbaba mmoja hivi. Lakini bahati mbaya naye yule mbaba wakati anafanya kazi sijui sehemu fulani, alipita barabarani akapata ajali.
Akapata ajali.
Alifariki.
Na mlimnunua kipindi akiwa mdogo ama alikuwa bado ni mkubwa?
Tulimnunua wakati bado ni mdogo.
Wakati bado mdogo.
Tukamkuza pale pale nyumbani na tukaishi naye vizuri tu. Na hakuwahi hata kuiba siku moja.
Na vipi katika mawindo yake, alikuwa yuko vizuri na kwenye ukali alikuweje pengine labda, na alikuwa na umbile gani, labda alikuwa na umbile la kawaida ama umbile la ajabu?
Alikuwa na umbile la kawaida tu. Na alikuwa sio mkali. Ukimwita anakuja tu. Hata usiku alikuwa habadiliki.
Kwa hata ukubwa wake ulikuwa ni wa kawaida, ni sio mkubwa sana.
Alikuwa ni mkubwa sana. Hata yani ukimnyanyua tu sisi tukiwa tunamnyanyua hivi, alikuwa anatushinda urefu.
Bwana, kwa kwamba ukimshika hivi, ukimnyanyua ile miguu, ina maana akisimama, maana anakuzidi urefu.
Yani anazidi kabisa. Sisi wote pale alikuwa anatuzidi.
Wote alikuwa anawazidi. Dai see, hatari sana. Du. See, hatari sana, ni noma sana. Kwa sasa ndio umebaki sana mtoto wake sasa, na ambaye tena amekuwa gumzo mtaani.
Na katoto kake wakati tunakafuga. Kaliteseka sana. Nako kalijifanya kama kanajua kuwinda, kakaenda kwenye msitu kenyewe. Na sisi tukiwa nyuma tukasikia nyani nyingi na kavamia.
Kakala fimbo, kakala fimbo. Ndo tulivyofika sisi pale nyani zikaanza kutukimbia.
Ina maana nyani walikuwa wamechuma fimbo.
Eh, kuanza kukapiga kale kalikula fimbo tu vizuri.
Na ndo kalikuwa ni kadogo sana.
Eh, wakati hapo ni kadogo sana. Umri wakati bado akajakuwa hata kubweka, alikuwa kanabweka sauti ndogo.
Bwana, ina maana nyani kumbe ana uwezo kushika fimbo na kuanza kuchapa kitu.
Eh, anaweza. Ngumbe yani nyani kubwa sana.
Nyani mkubwa.
Eh, ni mkubwa na ni wanene.
Dai see, hatari sana. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nafikiri tumeweza kumsikia hapa kijana kwa issue ambayo ameiongelea hapa, mbwa wake kidogo amekuwa na changamoto kubwa sana na kwa sasa pengine labda unafikiria kitu gani, labda kubaki na huyu mbwa ama kuna kitu ambacho unakifikiria labda pengine labda kwenda kujua kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na huyu mbwa, pengine labda mshai kuwaza pengine labda japo bado ni mdogo, lakini pengine labda mshai kuwaza kama katika mawazo kwamba bado huyu mbwa bado tumpeleke kwa mganga tufahamu kitu kinachoendelea juu yake.
Ikifika usiku huyo mbwa anaongeaga, mkienda kwa mganga mtakufa wote, hata wazazi wenu. Ndio tunaogopa hadi kuenda kwa mganga na kuambia watu.
Eh bwana. Oh, yeye ndo anatoa hiyo kauli.
Eh, usiku.
Na pengine labda katika vyakula anakula mnampaga chakula gani?
Kumpa chakula, ukimpa chakula chako wewe hali. Alagi chakula chochote ila ananenepa tu.
Chakula yeye hali?
Eh, hali hapa ananenepa.
Kwa hiyo yeye katika mawindo mkienda kuwinda yeye naona yeye hali nyama yoyote.
Hali chochote hali. Alafu ananenepa na usiku ikifika saa ngapi ngapi ile anatoka.
Anatoka.
Tumuone. Tunamuita tumuone. Tunamuita tumuone. Ikifika saa ngapi tunakuta tu mlango unagongwa. Ngongo ngongo. Tunatoka ni mbwa yule.
Mbwa ndo anagonga?
Eh, anagonga mlango. Anataka aingie ndani. Na siku moja wakati ninanyesha mvua, tukajikuta yule mbwa analia, alafu anatoa sauti ya yule mzee.
Sauti yule mzee.
Anasema nifungulieni niingie ndani.
Ndio huo wazazi wakiwa wakisikia ama walikuwa hawasikii?
Hawasikii, wamelala. Alafu tunafungua. Baadaye ya kwenda pembeni kulala, anakimbilia kitandani kulala.
Bwana. Nishawahi kutokea siku mmelala naye kitandani?
Lakini kwa kutisha anawaka macho. Kama akiwa anawaka macho, sisi tukajua ni nandia hivi. Yani yeye akitoka ni baridi, akiingia tu joto.
Ina maana kipindi ambacho alikuwa akilala mkilala naye ndani wazazi walikuwa hawajui?
Hawajui na hawamuoni pale kitandani. Wanamuona nje. Tukitoka sisi nje hatumuoni mbwa. Tunamuona ndani mle kitandani.
Ila wao kutoka nje wanamuona huko nje.
Eh, yuko nje.
Na akipita mtu usiku nje anaambiwa toka.
Eh, akija tu pale akisogeleana tu na ile eneo letu anaambiwa toka nitakuua.
Eh, bwana.
Na sisi tulijaribu kumkimbia yule mbwa kwamba tutoroke. Tukajikuta anatokea mbele yetu wakati tumefika kabisa kule tunataka tuende. Anatuambia twende nyumbani. Mkikataa nitawaua.
Na vipi pengine hapa nini hapa vipi hofu ikoje juu yenu pengine?
Tunaogopa sana kwa huyu mbwa. Tunaogopa sana. Tunatamani na yani tutoke pale nyumbani lakini anatuzuia yani.
Na wazazi hawajui hili swala.
Hawajui mpaka sasa hawajui.
Lakini mbwa mnaishi naye pale pale nyumbani kwa wazazi.
Na wazazi wakiwa wanataka wampe chakula anakula. Ila sisi tukiwa tunataka tumpe chakula ali. Tukimlazimisha sana kwamba tumshike hadi ale anawaka macho.
Na pengine wenzako wako wapi? Maana unataka mlikuwa watatu, wenzako wako wapi?
Wenzangu wapo ila nimewaacha tu kule nyumbani. Kwa anti.
Na hizi story mpaka nimefika hapa nimekufuata, na maana nimesikia tetesi huku mtaani wakiongelea sana hili swala, ndio maana kidogo nikasema ngoja nipate ukweli halisi kutoka kwako mhusika mwenyewe mkuu, kwa sababu ndio ulikuwa sehemu ya tukio na ulikuwa ni eneo la tukio, na mbwa mhusika ndio mbwa ambaye mnaishi naye nyumbani. Sasa unaponiambia kwamba wazazi hawajui, na vipi kuhusu tetesi za mtaani? Wazazi wa baba kuweza kuwauliza kwamba mbona mtaani kuna tetesi moja mbili tatu?
Wakiwa wanataka wawaulize wale watu mtaani huko, wakitaka wawaulize wale wazazi, anatokea yule mbwa na anawanyoshea mguu.
Anaonyesha mguu watu ambao sasa mnaishi nao karibu.
wale Wanataka wawaambie wale wazazi, anawanyoshea mguu alafu anawaambia kimbieni, mkisimama nitawaua.
Na hapo ndio wazazi wanakuwa, mzazi anakuwa anaona ama haoni?
Amuoni yule mbwa, anajikuta tu yule anasimama, anaondoka, anagaririsha yani kuongea.
Basi. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nafikiri tumeweza kumsikia kijana hapa kwa maelezo ambayo ametoa kuhusu mbwa wake ama mbwa wao ambaye wanaishi naye katika nyumba moja na wazazi, na wazazi hawatambui kama huyu mbwa ana maajabu fulani. Mambo ni mengi sana katika hii dunia. Kikubwa ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia vile vile usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Na kama kuna lolote basi unaruhusiwa komenti hapo chini basi, na kama kuna mwingine na kama inawezekana kushare basi na kuomba share video hii ili na wengine pia wapate kuona, ili tuweze kujua tunawasaidiaje vijana hawa ambao wanaishi na mbwa huyu ambaye ameweza kukutwa na hilo tukio la ajabu. Mimi naona sina mengi, ningependa tunikuage. Chao.